Fanya hivyo kila baada ya kota kwisha. Na dhumuni ya taarifa hii kwa vyombo vya habari ni kutoa muhtasari kwa maendeleo ya sekta yetu kwa robo hii ya kwanza, yani 2022-2023. Nitaanza na huduma za upande wa simu. By the way, hii report ninayozungumza tayari imeshapanda, iko kwenye website. Ina muda kidogo pale, kwa hiyo the same report na ndio naizungumzia kwa muhtasari na kwa lugha nyepesi kidogo. Ripoti hii ya sekta kwanza inaonyesha kwamba kuna ongezeko la asilimia 3.4 kwa laini za simu zinazotumika, ambapo hadi Juni mtakumbuka kwamba tulikuwa na laini za simu milioni 56.2 na idadi hiyo sasa imeongezeka na kufikia milioni 58.1 kwa kota hii ya kwanza ya hadi kufikia Septemba 2022. Idadi hii ya laini inahusisha laini zinazotumika kwa maana ya kwamba simu za kawaida na mashine. Na kuna gadget hizi ambazo sio simu lakini zinatumika kwenye mawasiliano. Aidha, takwimu hizi zinaonyesha kwamba mikoa ambayo inaongoza kwa laini nyingi ambazo kusema ni active SIM cards ambazo zinatumika ni Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na Tabora. Na uchambuzi huu pia unatuonyesha kwamba kuna ushindani mkubwa kwa sababu hatuna mtoa huduma ambaye amedominate zaidi ya asilimia 35 kwenda mbele kule. Na vile vile inaonyesha kwamba tukiangalia nyuma miaka 5 iliyopita tunaona ongezeko la takriban asilimia 8 kwa mwaka. Yaani muongezeko wa laini kwa mfano miongoni mwa watu kwa asilimia 4 kwa mwaka, na kumekuwa pia na asilimia 78 kwa mfano kwa mwaka 2017, asilimia 81 kwa mwaka 2018, asilimia 88 kwa mwaka 2020 na asilimia 91 kwa 2021. Kwa unaweza kuona kwamba kuna growth pale. Hakuna GB zinazopotea, lakini pale ambapo umeona kwamba huridhiki na hii unaona kwamba hapa bado ninaona kuna tatizo, tuko hapa, tuna help desk, tufikie hapa. Kama nilivyoeleza hapo siku za nyuma, wako ambao wamefika hapa, tumeangalia na tumeona kabisa matumizi yalivyokuwa. Uzuri nawaeleza tena, katika fani yetu hii ya mawasiliano, kila kitu kinachofanyika kwenye mtandao kinaacha traces. So we can work out nini kitokea simu yako, nini umebrowse, na ndio maana hata leo tunawaambia watu wangapi wameenda kwenye Facebook, watu wangapi wamekwenda kwenye Instagram. Kwa sababu mtandao huu kila kinachofanyika kule we can find out what is going on. Kinachotokea kingine ambacho nikumbushe, simu hizi zinavyoboreshwa au kila ukuaji wa teknolojia unavyoendelea, kila mtu kwenye sehemu yake anajiongeza. Niliwahi kutoa mfano hapo siku za nyuma kwamba po na simu ambayo haina uwezo mzuri, alafu na mtandao uliokuwepo uwezo wake pia ni mdogo, alafu unaenda internet unataka kudownload clip ya mpira, unaangalia kitu fulani kule. Wale waliotengeneza pia zile application kwa mtandao nao wamezitengeneza kwa kuzingatia kwamba kuna mtu atahitaji ile service akiwa anatokea kwenye kitufe ambacho hakina uwezo mkubwa au anatokea kwenye mtandao ambao uwezo mkubwa. Kwa hiyo wanazitengeneza zile kwa namna ambayo yule ambaye atatokea kwenye mtandao au simu ambayo haina uwezo mkubwa au kitufe ambacho kifaa ambacho hakina uwezo mkubwa ataweza pia kupata service kwa kupata clip ambayo quality yake ni ndogo na ukubwa wake ni mdogo. Kwa hiyo mfano clip hiyo hiyo uliyotazama ya mechi fulani hapo ambayo uliipata kwa nusu GB ulipokuwa na simu ambayo haina uwezo, lakini ukienda pale wamezipanga, kuna nusu GB, kuna GB 1, GB 2, labda mpaka GB 5. GB 5 ni very high quality.
Kwa hiyo wewe ukiingia pale na simu yako mpya na uko kwenye mtandao ambao uko fast, inakushushia ile ambayo ni high quality. Kwa hiyo una enjoy content zile zile, lakini zikiwa kwenye high quality clip, ile inaondoa na GB yako. Kwa hiyo unakuwa umeona clip ile ile, lakini this time with high quality. Na GB yako lakini imekwisha kwa haraka, na ndio hiyo, kwa sababu ulikuwa kwenye mtandao ambao pia ulikuwa fast. Kwa hiyo hata muda unakuwa ni mfupi. Kwa hiyo unaweza kwamba uko kwenye 4G au uko kwenye 5G, ukiweka hapo hapo itaenda kwenye ile high quality itakuchukulia. Lakini kama umeingia pale na kifaa ambacho kina uwezo mdogo na mtandao ni mdogo, itakwenda kwenye low quality, it will pick it up, it will give to you. Kwa hiyo utakuwa umespend less, umetumia muda mrefu, lakini pia umepata less quality, ingawaje material ni yale yale. Kwa hiyo tukipata mlalamikaji wakati mwingine kwa wao ambao tumepitia, umekuta mwingine amebadilisha simu yake kutoka simu ambayo ilikuwa haina uwezo mkubwa, amekuwa sasa anakaa kwenye eneo ambalo mtandao uko very fast. Matokeo yake ni kwamba matumizi yake yatakwenda fast, kwa sababu pia anapata kama ni video kwa mfano niliotoa hapa, the high quality, kwa maana ya kwamba na GB zinazotumika pale ni nyingi. Kwa hiyo haya maendeleo ya teknolojia yanaenda sambamba na kila mtu kwenye ecosystem yake kujiongeza. Narudia tena, juzi juzi hapa mmeona tumetoa masafa, kwa maana ya kwamba ina maana kwamba tunaendelea kupanua njia. Wakati huo watengenezaji wa vifaa na wao wanaendelea kuboresha vifaa vyao ili viweze kuwa na uwezo mkubwa, na hawa wanaotengeneza maudhui kwenye internet nao wanajiongeza kwa kutengeneza maudhui ambayo yanakidhi haja za aina yote ya watu. Nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo ukiona GB inakuisha kwa haraka, kuna sababu na unaweza ukafuatilia kupata nini kimetokea kwenye simu yako.